Wa fi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume anasema idha mata al-insan, pindi anapokufa mwanadamu, inqata'a amaluhu illa min thalathin, yanakatika matendo yake yote isipokuwa mambo matatu. Mimi na wewe wakati ule tumefungwa kama pipi, tumefungwa kama peremende, nguo nyeupe ambayo haina rangi tofauti ni nyeupe, nguo ambayo haina marembo yoyote. Wakati ule ikiwa umefungwa kama peremende, amali zako zote zimekatika isipokuwa mambo matatu peke yake. Sadakatin jaria. Jambo la kwanza ni sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea ni kama mfano wa mambo yaliyotajwa na Mtume kwenye hadithi iliyotangulia. Kwa ufupi, ni kama mfano umejenga madrasa, wale watoto wanaosoma ndani ya madrasa ile, thawabu zinakufikia ndani ya kaburi lako baada ya kufa kwako. Au umejenga msikiti, watu wanaswali na kufanya ibada ndani ya msikiti ule, thawabu zinakufikia baada ya kufa kwako. Au umejenga nyumba za mayatima, thawabu zinakufikia baada ya kufa kwako. Au kuwachimbia watu kisima. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au ilmi yuntafa'u bihi, au ilmu ambayo itakuwa na manufaa kwa yule ambaye mwenye elimu hiyo. Mfano wake ni kama mwalimu wa madrasa ambaye anawaelimisha watoto wenu, mukaenda kumuona hana maana, hana thamani kwenu, wala hana uzito na umuhimu kwenu. Mwalimu ambaye anawafundisha wale watoto wako, ile ni sadakatun jaria. Leo unamdharau kwenye dunia, lakini yaumal qiyama utakwenda kuyaona malipo ya mwalimu yule jinsi yalivyokuwa makubwa mbele ya Allah. Leo wazazi wanakuja kiholela, wanawatukana walimu wa madrasa wenye kufundisha maneno ya Allah jalla fi ula, wenye kufundisha maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanawaona hawana thamani, ni sawasawa na watoto wao wanawatukana, lakini mbele ya Allah wana thamani kubwa. Al-ulamau warathatul anbiya, maulama ndio warithi wa mitume. Jambo la pili ni hilo, au ilmin yuntafa'u bihi. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema ambaye mwenye kumuombea dua mzazi wake. Hii ni amali ambayo itakayoendelea. Mzazi wangu, mzee wangu, unatakiwa usimame imara juu ya kumjenga mtoto wako katika dini wakati ule umeanguka, ili aweze kukuosha, kuficha aibu za mwili wako, kwani hakuna mwanadamu ambaye hana aibu katika mwili wake. Wakati umekufa, mtoto wako wa kiume umemfundisha dini, anakuja kuuosha mwili wako, anakuvisha sanda, anakusalia, anakuzika. Hiyo ni thamani ya mtoto wakati unamfundisha masala ya dini. Lakini leo watu wameipa thamani shule kuliko madrasa. Hatujaambiwa tusisome shule, tumeambiwa iqra, soma, bismi rabbika alladhi khalaqa, kwa jina la Mola wako ambaye aliyeumba. Lakini haukuambiwa uishilie hapo, soma ilmu ambazo zitakuwa na faida yako kwenye dunia. Lakini kwa nini leo tunaipuuza madrasa? Inafikia mahala leo kwamba thamani ya madrasa hakuna. Waangalieni watoto wanaosoma madrasa leo, wako tofauti na watoto wa shule. Mtoto yule yule anapokwenda shule, wallahi uniform ina pasi, ukimwangalia ana begi zuri, ukimwangalia ana viatu vizuri, ukimwangalia yuko smart, anaenda shule, na pengine mzazi kamshika mkono anampeleka shule, na ukikiangalia ni kijitoto kidogo kimeraushwa saa 12. Lakini wallahi njoo madrasa Sheikh, Mtoto huyo huyo amekuja madrasa ikiwa amejaa matongo kwenye macho yake, akiwa amejaa devuo au mate yameshuka katika uso wake, kupiga mswaki hajapiga. Uniform ukiangalia ina ramani ya kila sehemu ya Uganda, Tanzania, Burundi, ipo ndani ya uniform. Kisha alafu watarajia mtoto huyu ambaye unampeleka madrasa kwa kutoithamini na kuiona ni kheri kwako, aje akuombee dua baada ya kufa kwako? Never ever, haiwezekani. Wapenzi katika imani, hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1631. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 793. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.